Huyu hapa binti yako. Akatae, niwaonyeshe ushahidi ninyi nyote hapa. Huyu hapa. Sema kama nakusingizia. Na isingekuwa huyu mwanamume hapa kumzuia.
Tima, ni kweli?
Tima.
Yaani iko hivi. Mwenye matatizo ya akili hapa baba ni huyu Rita, asiyekuwa na mipaka na aibu, kuvamia tu maisha ya watu na familia za watu, kuvuruga nyumba za watu. Ni wewe Rita. Yaani huko nje watu wako busy kutafuta ndugu, kuwaweka karibu na kila kitu kikawa sawa kwa amani na upendo, ila wewe tangia umekuja kwenye maisha yetu umekuwa kama sumu ya mamba. Kila utakapokanyaga unaacha tu vumbi. Machozi ya Dave huko aliko yataendelea kukutesa. Maana sidhani kama anafurahia kuona mtu kama wewe ukifanya vitu kama hivi kwenye jamii. Stupid.
Mimi ni captain wa boti, kwa hiyo atakapokuja bosi, naomba tuonyeshe heshima kidogo sana.
Why?
Yeah, why? It's a party bought by boy. Relax.
You're so handsome, you know that?
Nami.
Abi! Abi!
Washa muziki, where the goddamn music? Let's enjoy, have fun. Right now, right here, play the music, enjoy. Washa chombo tuende kati.
Ukiingia nalo bafuni litakusaidia kujisafisha, likutakase mwili, lakini sio kitu ambacho unaweza kuweka kwenye mkoba ukaenda nacho sokoni, wala sio kitu ambacho unaweza kujifaharisha nacho ukiwa unatembea barabarani. Maisha ni dau, jahazi. Kuna watu tunakutana nao wa kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inawezekana JB alikuvusha wewe, na wewe unatakiwa kunivusha mimi, au mimi nikuvushe wewe pia. Happy.
Mimi sitoweza mama. Nitachizika, ndo utanikuta majalalani kabisa. Sitoweza baba, usiniache.
Nimejaribu mwanangu, nimeshindwa. Haya yote yanafanyika nikiwa hapa hapa. Labda nisipokuwepo panaweza ukawa na jambo likaendelea. Wacha nikuache peke yako.
Hapana, baba, hapana. Wallahi sitoweza baba. Nitapambana vipi na Rita? Mwisho siku atanishinda yule. Peke yangu siwezi baba. Angalia nyumba nzima hii, tuko wawili tu mimi na wewe sasa hivi. Ni wewe tu ndo unayeongea naye hapa. Na ukiondoka hapa nitaishi vipi mwenyewe? Baba usiende. Baba usiende. Baba usiniache.
Jua wendo wangu wewe ndio